Yeah. Jamani, mambo vipi? Mko poa?
Safi. Niko poa.
Tukae kwa pamoja. Sasa ndugu zangu, mimi nina zawadi hapa nataka niwapatie. Ni sawa wadogo zangu? Nina swali nikiwauliza atakayepatia nampa hiyo zawadi. Nani anaifahamu Tanzania kwa Kiingereza inaitwaje?
Mimi hapa.
Ehe, inaitwaje?
Ushonkwai.
Wewe?
Naitwa Tanza.
Ehe, wewe?
Tanzania.
Inaitwa?
Tanzania.
Ehe, wewe hapa?
China.
Asanteni sana. Ah, mjomba. Mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Aisee, nina swali kidogo ambalo naliuliza kwa kila mmoja, atakayelipatia kwa usahihi anapata zawadi ya fedha taslim shilingi 200,000. Wewe je, unaweza kujibu?
Naweza kujibu.
Ehe, hivi Tanzania kwa Kiingereza inaitwaje?
Kwa Kiingereza Tanzania.
Tanzania kwa Kiingereza inaitwaje? Inaitwa?
Mbozi.
Inaitwa Mbozi. Haya, asante sana mjomba. Basi tutakuja kwa wakati mwingine. Haya, nashukuru. Ah, brother, mambo vipi?
Poa poa.
Kwema?
Kwema sana.
Asante. Nina swali kidogo naomba nikuulize, kama utalipatia na kulijibu kwa usahihi, nitakupatia kiasi cha shilingi 200,000 taslimu hapa hapa. Upo tayari?
Niko tayari.
Sasa, Tanzania kwa Kiingereza inaitwaje?
Inaitwa Uganda.
Eh?
Uganda.
Serious bro?
Uganda.
Uko sawa?
Niko sawa.
Una miaka mingapi?
Na miaka 30.
Ulizaliwa mwaka gani?
Mwaka 2009.
Huu ni mwaka gani?
Ni mwaka 2025.
Kweli?
Kweli.
Asante. Sasa nataka kujua hapa ulipo panaitwaje?
Hapa ni Ilolo hapa.
Ah, sawa, nashukuru.
Poa.
Ah, jamaa mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Kama kawa?
Fresh.
Samani ndugu yangu. Sasa nina swali ambalo nauliza kila mtu mmoja.
Sawa.
Ukiweza kulijibu kwa usahihi nina kiasi cha pesa shilingi 200,000 taslimu nakupatia. Tanzania kwa Kiingereza inaitwaje?
Tanzania.
Ndio.
Kwa Kiingereza ni Mbeya hii.
Ah, serious?
Eh, Mbeya.
Kweli? Ah, unahisi nijibu sahihi ulionipatia?
Sahihi kabisa. Japo saizi nipo ni Ilolo.
Nashukuru brother, nashukuru, asante.
Hivyo.
Ah, poa poa. Ah, wakubwa mambo vipi? Fresh, fresh. Kama kawa.
Kama kawaida.
Shwari.
Unyama, unyama.
Asante. Naona niwasumbue kidogo, nimeona mnapiga picha. Sasa ndugu zangu, nina swali ambalo naliuliza. Ukilipatia shilingi 200,000 taslimu ipo hapa mfukoni na kupatia.
200,000?
Taslimu. Sasa Tanzania kwa Kiingereza inaitwaje bro?
200,000. Inaitwa bila wasiwasi, inaitwa Tanzanite.
Upo serious?
Ndio.
Okay, labda ni watu muulize na huyu brother. Wewe brother inaitwaje?
Ah, mimi nadhani inaitwa Tanzania blaza. 200,000 yangu nipatie.
Ah, subiri kwanza brother, subiri kwanza. 200,000 utapewa.
Tanzania, Tanzania.
Nani atakuwa yuko sahihi kati yenu?
Mimi niko sahihi.
Ah,
Wewe una akili timamu?
Mimi ndo niko Niko timamu.
Uko timamu? Wewe?
Ah, mimi niko timamu kabisa.
Sawa kabisa. Sasa nimpe nani?
Hela nachukua mimi.
Nipatie mimi, mimi.
Asante. Mimi nawashukuru sana kwa kujibu swali lenu vizuri. Yeah, what's up? Ndugu zangu, leo katika Pita Pita Kitaani nimekuwa nikiuliza swali hili hapa, Tanzania kwa Kiingereza inaitwaje? Majibu anaotoa raia ndo hayo kama unawafahamu. Je, nataka kufahamu nani anafahamu neno Tanzania Kiingereza linaitwaje? Kwa yoyote atakayelipatia, bado hii ofa ipo ya shilingi 200,000 taslim kabisa, atapatiwa jibu kwenye comment, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama Ilolo TV. Asanteni sana.